Alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa caramel pudding. Hii ni tamu sana, mimi naita pudding ya kizungu eh. Mashallah, dakika 3 ushaipika, ushaika frijini. Haisumbui kabisa, ni rahisi kutengeneza kama ile yetu ya Kiswahili. Uchemshe kwenye maji, ufanye nini, tukue madakika mengi. Kuna lozi kiasi hizi mapambo, sio lazima. Alafu tahitaji na sukari nusu kikombe pamoja na hiyo karameli yenyewe ambayo ndio hii caramel pudding vanilla flavor dessert mix, na maziwa pakiti moja ambayo ni half liter. Haya ndio mahitaji yetu rahisi, mahitaji matatu simple sana ya kutayarisha caramel pudding. Jikoni nimebandika maji ya moto kiasi eh. Maji ya moto haya kazi yake ni kwenye lozi hizi almond utaka zitoke maganda haraka, zitia kwenye maji ya moto mara moja zitoka maganda. Katika video tuanza hii karameli na vitu viwili ndani eh. Pakiti moja ni ile ya shira ya sukari ambayo iliyopikwa na pakiti nyingine ya hiyo ambayo kuna unga wa hiyo podini eh. Kwa hivyo tutachukua hii kipakiti ambacho kina sukari ambayo ishapikwa shira, tutakata vizuri, alafu tutachukua ile shira tutamimina kwenye bakuli chini. Tutaitandaza kwenye bakuli chini kama hivyo unavyoona katika video ninavyofanya katika video. Tutafanya hivyo mpaka tuikimalize kipakiti chote kiishe. Hivyo ndio tutafanya yani. Inaitwa karameli ambayo kama sukari, yani sukari imepikwa ikaiva ndio ikawa hivyo. Kwa hivyo tutaweka vizuri kwenye bakuli letu hadi tumalize. Na maziwa kwenye sufuria. Hapa kumbuka tujawasha jiko letu ama gasi letu eh. Baada ya mimi maziwa kwenye sufuria, tutachukua ile pakiti ambayo ya podini sasa ambayo ina unga wa podini. Tutamimina hapo ndani kwenye sufuria yetu wa unga kama mnavyoona katika video. Ni unga ambao nitanganya nafikiri na sukari na kila kitu nichanganywa na hiyo podini, unga wa podini. Kwa hivyo utamimina hapo ndani ya sufuria vizuri, utakoroga ichanganyika na maziwa vizuri eh. Tutachukua na ile sukari yetu nusu kikombe tutaongezea. Ikiwa upendi sukari basi si lazima, waweza kidogo tu, lakini mimi napenda iwe na sukari nyingi ndio huwa tamu. Kwa hiyo hapo nusu kikombe yetu ya sukari tutakoroga vizuri. Sasa tutawasha gasi letu sasa, kwa sababu kitu tushachanganya, tutawasha gasi letu, tuache mchanganyiko uchokote kwa muda wa dakika 5 au ive. Karameli yetu kama mnavyoona katika video yatokota eh. Kwa hivyo tutaikoroga vizuri, tusiache mkono. Wala usishtuke ukiona iko maji maji, ndivyo ilivyo. Lakini kwenye friji tayari ya ganda. Mpaka hapa ishaiva, inatokota karameli yetu ishaiva eh. Yatakana itokote kwa muda wa dakika 3 hadi dakika 5. Kwa hivyo tuache kidogo ipoe, tutaanza kuipoza poza kabla ya kuweka kwa friji. Endelea kuipoza pudini yetu eh hadi iwe vuguvugu. Baada ya kuweka frijini kwa lisali moja, pudini yetu iko tayari, caramel pudding. Tutachukua sahani ambayo ina shimo katikati, tapendua bakuli, tapendua upside down eh, ili tupate upande ule wa shira ionekane shira. Kwa hivyo tapendua vizuri hapo upside down, hakikisha taratibu na makini usivunje pudini yako. Kama unavyoona imetoka sawa sawa hiyo. Baada hapo tutachukua zile lozi almond, tutakata pande vidogo vidogo, tukiweka hapo juu kama mapambo. Nimeongezea na zabibu kama mapambo eh, dried grapes hapo juu yake, lakini sio lazima, kama hupendi ama huna karibu haina neno. Kwa hivyo unaona katika video hapo nimepamba yapendeza pudini yetu. Ni sana kuangalia video yangu, natumai mtapenda mapishi yangu na mtajaribu. Kama ni mgeni katika channel yangu usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare ndugu jamaa na marafiki ili nao wafaidike. Nawatakieni uandazi mwema insha Allah. Maasalam, saum makbul.